Siku 45 zijazo. Daniel Kariuki, KTN.
Mvutano kati ya chama cha ODM na UDA kuhusu hoja ya kutenga maeneo kulingana na umaarufu wa chama kwenye makubaliano ya mwafaka wao kwenye uchaguzi mkuu ujao waendelea, huku mkwaruzano huo ukitishia kusambaratisha ushirikiano ndani ya mpango wa serikali pana. Umedokeza kufikia wakuu wa chama cha Rais William Ruto na wenzake wa ODM Dr. Oburu Oginga. Haya yanajiri huku baadhi ya wakuu wa ODM wakidai kutoa masharti wakimtaka katibu mkuu wa UDA Hassan Omar Sarai kung'atuliwa ndiposa mazungumzo ya maafikiano yaendelee. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Takriban mwezi mmoja tu baada ya Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Dr. Oburu Oginga kuongoza hafla ya kutia saini makubaliano ya kuanzisha mazungumzo ya vigezo vitakavyoarifu ushirikiano wao kwenye uchaguzi mkuu ujao, usuhuba huo wa kisiasa unakabiliwa na mawimbi kuhusu suala la kutenga maeneo kulingana na umaarufu wa chama.
Matter is now before the leadership of the two parties, and that there are discussions that will be taking place in due course to look at some of those issues. Of course, in any coalition, there's always pre-election agreements that must be reached out, and there is definitely agreement on how the partnership will go all the way to the general election.
Tayari baadhi ya washikadau wa chama cha ODM wamelalamika wakidai kuwa wenzao wa UDA wanapigwa jeki na serikali kwa kufadhiliwa kuendeleza siasa zao kupenyeza mizizi kwenye maeneo ngome ya chama cha ODM.
Sisi pesa ama bila pesa tumekuwa tukiwika Nairobi hii na Kenya hii. Lakini kama mnataka kutisha sisi eti mko na pesa, sisi tuko na pesa, hatuhitaji hata serikali tupee pesa yoyote.
Tutakufa na hii chama kwa hali, wakija tutakuja, wakileta tutaleta, wakitoa do tutatoa do. Kwani iko nini? Kwani iko nini?
Baadhi ya wakuu wa chama cha ODM wametoa masharti kwa wakuu wa UDA wakishinikiza kufurushwa kwa katibu mkuu Hassan Omar ambaye ameweka bayana kuwa chama cha UDA kitawasilisha wagombea kwa nafasi zote kinyume na matakwa ya ODM.
Yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli.
We have an SG who is deeply rooted in his position as the SG of the UDA party. And that position has not changed as far as I know. So we wait for official communication. They know we have a system of communicating with each other.
Jeff Kirui, KTN.
Msimu wa siasa unapowadia, vyama vipya vya